Sasa hivi wazazi tumehamasika, tunajaribu kwenda na wakati na kupeleka watoto wetu shule ambazo zinaongea Kiingereza full time. Yani full time kabisa.
English medium.
English medium, international schools zote hizo kuanzia level ya chekechea, shule ya msingi mpaka kwenda juu.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu, wazazi wengi ndio hizi elimu zetu tulipitiaga huko, tunajua wenyewe, sio international wala nini. Tunawapa watoto usaidizi vizuri wa kimasomo toka kwetu sisi, tunaelewana pale kwenye homework. Homework za mtoto unazikaguaje, unazisimamiaje, unazifuatiliaje?
Unajua ualimu ni kazi ambayo si kila mtu anaweza kufanya.
Yes.
Wewe ni mzazi, unapaswa kuplay part yako kama mzazi. Mwalimu anapaswa kuplay part yake, role ya kwake kama mwalimu. Hiki kitendo cha kutengeneza mazingira ambayo wazazi siku hizi wanageuka kuwa walimu, kuna namna ambavyo ina affect hawa watoto. Hebu tufanye ni Kiswahili na mtoto amekuja na kuambia umfundishe vitenzi, unavikumbuka?
Ndio. Ndio vitendo.
Ukiambiwa uwafundishe mtoto sasa hivi kirai, kishazi, unakikumbuka? Na kiko kwenye Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo issue ni kwamba wewe ni mzazi, sio mwalimu.
Sio mwalimu.
Kufundisha ni taaluma, watu wanakwenda chuoni kwenda kufundishwa, ndio wanakuja kulea hawa watoto.
Shule. Yeah.
Kuna mafunzo ya kufundisha vijana wadogo, kufundisha watu wazima ambao yako huko juu yani.
Wewe Oscar, ukutuona lockdown.
Yes, lakini ukisema tu unafikiri kwamba tatizo ni Kiingereza, hata ungekuwa unafundishwa kwa Kiswahili.
Tulipata tabu.
As long as wewe sio mwalimu, uta struggle tu. Na changamoto nyingine, Dina, ambayo naiona, wazazi wengi wanaridhishwa na kumuona mtoto wao anaongea Kiingereza. Kiingereza ni lugha tu.
Ni lugha.
Kama lugha zingine.
Watoto wengi wanaosoma hizi international schools, they are very good.
Hawajui hesabu bwana.
In English.
Yes, vizuri kabisa yani.
Ndio.
Lakini content imo.
Kwenye masomo pale.
Ukishamuona mtoto anaongea Kiingereza, mzazi anaona tayari
Umahiri huo sasa.
Kamaliza.
kijana wangu amekuwa, anaweza kucommunicate, ni lugha tu. Yani muulize what is physics?
Sio IQ yake, hiyo ni lugha tu.
Yes, yani anachokifahamu ni lugha tu. Na wazazi wanajificha kwenye kivuli na kufurahia kwamba watoto wao wanaongea Kiingereza, kumbe walichojua ni lugha tu.
Ulishawahi kuona mtu mzazi anamsaidia mwanae homework afu kenda kakosa zote?
Baba anakuwa bogus.
Jioni ya leo.